Habari za asubuhi. Karibuni sana kwenye mkutano wetu wa leo. Asanteni again kwa kufika na asanteni kwa kuendelea kushirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba wateja wetu na walaji wenu wanaendelea kupata taarifa sahihi na kwa wakati. Leo kama ilivyo kawaida yetu, tuna jambo kubwa sana ambalo tunataka kuwafahamisha. Leo kampuni ya simu za mkononi na kampuni ya kidijitali hapa Tanzania, Tigo, inatambulisha rasmi kampeni yetu mpya ambayo inaitwa Chukua Kilicho Chako. Kampeni hii ya Chukua Kilicho Chako ni ya kwanza Tanzania ambayo inaenda kutatua changamoto ya muda mrefu sana ya wateja na kuweza kutupa uhuru zaidi katika mawasiliano. Kampeni ya Chukua Kilicho Chako inakupa wewe mteja fursa ya kuhama na ya kubeba kifurushi chako kabla hakijaisha muda wake na kuendelea kukitumia. Maana yake ni nini? Sote tunafahamu kwamba kifurushi unachonunua katika mawasiliano hapa nchini, whether kiwe ni cha siku, cha wiki au cha mwezi, kina muda wake, muda wa kuexpire au validity, sio? Kwa hiyo kwa sasa kabla sisi Tigo sasa tunakuja na ubunifu mpya, ina maana kabla kile kifurushi chako hakijaisha, unaweza ukanunua kifurushi kingine na ukahama na zile dakika, SMS au GB au MB ambazo zilikuwa zimebaki kwenye kifurushi ambacho ulikuwa umekinunua kabla. Kama mnavyofahamu, mara zote tunafanya utafiti na kuelewa kwamba wateja wana changamoto gani ili kurahisisha na kuendeleza sekta ya mawasiliano hapa nchini. Tumefanya utafiti na wateja wetu wametuambia kwamba tungependa tuweze kuhama, tunaponunua vifurushi sio mara zote tunavimaliza. Iwe ni SMS, iwe ni dakika, iwe ni GB, sio mara zote tunazimaliza. Kwa hiyo sasa ule muda unapoisha na ninapokosa au ninapopoteza zile SMS zangu, dakika zangu na GB zangu, kwa kweli inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo sisi tumefanya utafiti na kwa kufuatana na kwa ajili ya kutatua changamoto hiyo, na leo tunaleta sokoni bidhaa, huduma mpya kabisa ambayo tunaita Chukua Kilicho Chako. Na ina maana kwamba mteja sasa ile kadhia ambayo alikuwa anaipata au usumbufu alikuwa anaupata au labda alikuwa analazimika kuongea kumaliza dakika zake au kuweza kuperuzi kwenye internet kwa ajili ya kumalizia GB zake, hiyo sasa itakuwa haipo, tunaiua kabisa. Ni huduma ya kwanza Tanzania, hakuna mtandao mwingine wowote Tanzania ambao unatoa huduma hii ambayo inamruhusu mteja kuweza kuhama na kifurushi chake kwenda anaponunua, anahama na dakika na SMS na GB zake kwenda kwenye kifurushi kingine. Kwa hiyo wateja wetu tumewasikiliza. Kama mnavyojua sisi ni kampuni ambayo inasikiliza wateja na ubunifu wetu unaendana na kutatua zile changamoto za wateja. Tumelisikia hilo na leo tunaleta sokoni Chukua Kilicho Chako. Ina maana unachukua GB zako, unachukua SMS zako, unachukua dakika zako, unahamia nazo kwenye kifurushi kingine. Hauna haja tena ya kuongea bila sababu, kupiga simu labda ambayo ulikuwa hutakiwi kuipiga au kwenda kuperuzi ili tuweze kumalizia zile GB zako au muda wako wa maongezi. Kwa hiyo tunaleta sasa uhuru wa tofauti kwenye soko la mawasiliano, tukitatua changamoto na kero ya muda mrefu, tukiwaambia wateja wetu hakuna kampuni inayokusikiliza kama Tigo. Asanteni sana.
Eliakim ni meneja huduma wa bidhaa za internet wa Tigo Tanzania. Kwa kuongezea ambacho amekiongea Winde punde, ni kwamba Tigo katika kuendeleza ubunifu na katika kujali wateja wetu, tumewaletea hii huduma ambayo tunaita chukua kilicho chako. Chukua Kilicho Chako ni huduma ambayo inamwezesha mteja wa Tigo Tanzania ambaye amenunua vifurushi, aidha vifurushi vya muda maongezi au vifurushi vya SMS vya data, viwe vya siku, vya wiki au vya mwezi, kubeba salio ambalo alikuwa nalo awali baada ya kununua kifurushi cha kwanza. Hii inamaanisha kwamba pale mteja ambapo alinunua kifurushi kwa mfano cha siku cha shilingi 1000, labda alinunua kwa jana, ambacho kinaisha kwa baada ya masaa 24, labda kinaisha saa 5 kwa siku inayofuata.
Ikifika muda wa saa 4 kesho yake na bado labda akawa ana dakika au ana MB ambazo zimebaki kwenye kifurushi chake kile cha jana, akinunua salio tena lile lile la shilingi 1000 bando ile ile, anabeba salio lote ambalo libakia kwenye kile kifurushi cha awali na linaenda kwenye muda mwingine mpya wa siku inayofuata. Kwa mfano mathalani mteja alikuwa amebakiza labda alikuwa na GB moja akawa amebakiza labda MB 500 na imebakia lisali moja ile MB 500 yake expire. Akinunua kifurushi kile kile ambacho kina GB moja cha jana yake cha shilingi labda 2000, yeye atabeba ile MB 500 iliyobaki kwenda muda mwingine wa siku ambayo inayofuata. Na hii inafanyika kwa vifurushi vyote vya siku, vya wiki na kwa mwezi. Kwa mfano ulinunua kifurushi ambacho ni cha labda combo ambacho kina dakika, SMS na MB. Ukinunua labda umetumia tuseme dakika zako zimeisha, umebakiza labda MB. Labda umebakia na GB 2 hivi kwa mfano. Ukinunua kifurushi kile kile, chochote ambacho kimesalia, iwe ni dakika au ni SMS au ni zile MB, zote zinaenda kwenye kifurushi kipya.